Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza Watanzania kuadhimisha miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kusisitiza kudumishwa umoja uliojengeka ili Tanzania isonge mbele. Amesema Tanzania inajivunia muungano huo kuendelea kudumu kwa kutokana na kuendelezwa dhana hiyo kama ulivyoasisiwa na viongozi waanzilishi marehemu Mzee Abeid Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Kikundi cha bendera kinaongozwa na Kapteni Mboka Nisile Mwangama.
Akiwahutubia wananchi katika sherehe hizo zilizofanyika katika kiwanja cha Jamhuri mkoani Dodoma, amesema Watanzania wamedhihirisha kuwa muungano huu utadumu kwa kuwa ndiyo silaha ya kufikia maendeleo ya taifa. Dr. Magufuli amesema serikali zote mbili za Tanzania zimefanya jitihada kubwa ya kukuza uchumi, kukabiliana na matatizo ya umasikini, kuimarisha demokrasia, miundombinu pamoja na upatikanaji wa huduma za kijamii.
Ni kuhusu umuhimu wa kudumisha amani yetu. Waimbaji wameimba, tunaweza kufikisha miaka 53 ya muungano kwa sababu ya muungano, na tunaweza kupata mafanikio yote tuliyoyataja kwa sababu ya uwepo wa amani hapa nchini. Bila ya amani mambo yote haya yasingewezekana. Hivyo ni lazima tudumishe amani na tuitunze ili muungano wetu uendelee kudumu. Tumedhihirisha katika kutunza amani yetu, katika kutunza umoja wetu, katika kutunza muungano wetu, taifa la Tanzania litafika mbele.
Ameeleza kuwa yeye pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kusimamia na kuulinda kwa nguvu zote, huku akiahidi kuyapatia ufumbuzi matatizo mbalimbali ya muungano kwa kuondoa kero zilizopo kwa maslahi ya taifa. Dr. Magufuli amesema kuwa viongozi wote waliopita walioongoza serikali ya Tanzania watahakikisha wanafanya hivyo, na yeyote atakayejitokeza kutaka kuharibu atachukuliwa hatua. Amesisitiza kuwa hawatakubali muungano huo kuvunjika katika utawala wake na atakayefanya chochote atachukuliwa hatua za kisheria.
Muungano ndiyo silaha yetu. Muungano ndiyo jembe letu. Muungano ndiyo umoja wetu. Muungano ndiyo ushindi wetu. Nataka niwahakikishie, mimi pamoja na Dr. Shein tutaulinda muungano kwa nguvu zote.
Mapema kabla ya kuanza kuwahutubia wananchi, Dr. Magufuli pamoja na mambo mengine alikagua gwaride rasmi vikosi vya ulinzi na usalama. Sherehe hizo ambavyo baadaye vilipita kutoa heshima zake katika jukwaa kuu la viongozi. Maadhimisho hayo ni ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma. Mbali na gwaride, pia maonyesho ya ndege za angani na makomando wa Jeshi la Kujenga Taifa yalifanyika, ambapo viongozi mbalimbali walihudhuria, akiwemo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti mimi Mgeni Ali.